Mtazamaji katika nchi yoyote mahala ambapo ulipo, nipo katika mji ambao unaopatazama hapa ni mpaka hapa unapoona hivi ni Malawi. Ni Mbeya vijijini kabisa, lakini ndiko ambako Mungu amekusudia watu walioko huku ni watu ambao Bwana anawataka waweze kuhubiriwa. Kama unavyoona hivi, tunakuja mpaka vijijini huku. Njooni tuwatafute kondoo. Hata huku kuna watu ambao Bwana anawataka wahubiriwe. Usije ukachagua mahala pa kwenda kuhubiri. Nazungumza na watu walioko sehemu mbalimbali mjini. Kuna watu kama hao, angalia kizazi kama hicho, angalia watu hawa, lakini wako huku, japokuwa mazingira ya kupitika maeneo hayo ni changamoto, lakini kiukweli Mungu anatuhitaji tuweze kufika maeneo haya. Hawa watu wanahitaji kuhubiriwa na sisi, hawa watu wanahitaji kuokolewa na sisi. Bwana anahitaji tuende tukawaambie habari njema. Kwa hiyo mimi natamani kusema na wewe mtazamaji, wewe uliye mtumishi wa Mungu, Bwana amekawia kurudi kwa sababu ya watu walioko huku. Tunashindwa kwenda kuwahubiria kwa sababu tunaona ni maporini, tunaona njia zipitiki, tunaona tunayahubiri, tunayahurumia magari yetu. Hebu nikuombe na kukusihi, Yesu amekawia kurudi kwa sababu ya kizazi kilichoko huku kimejificha, lakini Mungu amewaachilia kizazi hiki huku na wanahitaji wahubiriwe Injili, na ndio maana Yesu amekawia kurudi. Kwa hiyo nikuombe sasa, wewe unayenitazama katika bara la Ulaya, bara la Afrika, kazi ni ngumu ya kuifanya Injili. Tunapofika huku tunapata changamoto kubwa sana. Kwa sababu hiyo tunahitaji vitendea kazi, tunahitaji mafuta, tunahitaji magari. Njia za huku ni ngumu, zinaleta shida kwao, zinavunjisha tamaa kabisa, zinakatisha tamaa, lakini kwa sababu ya wito wa Bwana lazima tufike. Kwa hiyo wewe unayenitazama hapo katika bara la Ulaya, bara la Afrika, ni kuombe na kukusihi, ungana pamoja nami katika utumishi huu. Tumekuwa na ziara ya mwaka huu wa kuzunguka kila sehemu, kuzunguka mikoa pamoja na vijijini kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ni kuombe na kukusihi sana, hakikisha kwamba unaungana pamoja nami kwa ajili ya injili hii. Nimekuwa na ziara ya vijijini, vijiji hadi vijiji, kuipeleka injili ya Kristo, na nimefika huko ni vijijini kweli kweli, barabara hazipitiki, gari langu limeharibika kabisa, lakini kwa sababu ya roho za watu nilizokuwa nimezifuata huku, na wamekombolewa watu wengi, wamebadilishwa watu wengi, na Yesu atakaporudi watu hawa tutakutana nao kule mbinguni. Basi unasubiri nini? Basi hakikisha kwamba unamtumikia Kristo. Unaweza ukasema naweza kumtumikiaje Kristo? Mtumikie Kristo kwa namna ambavyo Mungu amekupa uwezo. Unaweza ukatumia njia ya fedha, huko ni kumtumikia Kristo. Ukitumia sadaka yako kupitia namba zinazopita, kupitia hilo wewe unahubiri pamoja nami, na Yesu atakapokuja atakuvika taji kwa njia hiyo. Kumbuka kila mmoja ana kazi ya kufanya, na wewe ndio peke yake Mungu anakusubiria utumie nafasi na uhai aliyokupa Bwana. Niseme tu nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana.